Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Katika kuboresha utendaji kazi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Godfrey Chongolo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Luteni Kanali Patrick Kenani Sawala aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, na Paulo Matiko Chacha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Waliohamishwa katika nafasi ya ukuu wa mikoa ni Kanali Ahmed Abbas Ahmed amehamishwa kutoka mkoa wa Mtwara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Halima Omari Dendego amehamishwa kutoka mkoa wa Iringa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Joseph Peter Serukamba amehamishwa kutoka mkoa wa Singida kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, na Batilda Burian amehamishwa kutoka mkoa wa Tabora kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.